Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, yangu ni mafupi, ni kukushukuru sana. Tunaambiwa na Mtume Paulo, iweni watu wa shukurani. Tarehe 1 Septemba mwaka jana, mama ulinileta hapa kuanza kampeni ya kura. Ulikuwa hapa tarehe 1 Septemba 2020, na ndio safari yangu ya kuwa mbunge mama ilianza siku hiyo. Huo ni kushukuru sana kwa hilo. Lakini la pili ni kushukuru sana kwa heshima isiyokuwa ya kawaida ulionipa kuniteua tena kuingia katika baraza lako la mawaziri katika nafasi ya waziri wa katiba na sheria. Mama, mbele ya ndugu zangu wote hawa nakushukuru. Na sisi huku mama ni mkubwa, sisi mfumo wetu ni mfumo wa umamani, sio ubabani. Kwa hiyo wewe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukiwa mama, kwa watu wa hapa umetekeleza yaliyo yao. Sisi ni wa umamani, na ndio maana na mimi nimekuja umamani, na leo kuwa na rais mama kwa sisi ni baraka, na inaonyesha sisi kumbe tuna busara na akili kuliko wengi wanaoangalia kwa baba tu. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa kifupi sana naomba nitaje mambo machache yaliyofanyika kati ya mwezi Machi na Juni. Kati ya mwezi Machi na Juni kwenye afya, Mheshimiwa Rais, umetuingizia shilingi bilioni 1 ya kujenga vituo viwili vya afya. Kituo cha afya Uponela kata ya Mamboya. Mheshimiwa Rais, huko hajawahi kufika kiongozi wa kitaifa toka uhuru. Ni eneo liko juu sana. Umetupa milioni 500 zimekwisha ingia za kujenga kituo cha afya Uponela, na watu wa Uponela wanakusubiri, na nataka nikuhakikishie watazaliwa kina Samia wengi, kwa sababu ndio mila ya hapa. Lakini pia kujenga kituo cha afya Ilonga, milioni 500 zimeingia.